Kuna msemo unaosema kwamba life is a series of natural and spontaneous changes, don't resist them, that only creates sorrow, let reality be reality. Imani ni mahakama ya juu ya akili ya mtu. Imani ikiunganishwa na mawazo, mawazo hayo hupokelewa na mawazo ya kina na kuyapeleka katika utendaji. Jambo hili ndilo ambalo hutokea katika sala. Je, wewe una imani thabiti na imara kwamba nia, ndoto na malengo yako utayakamilisha? Je, imani yako katika kupata mafanikio ni imara au dhaifu? Dunia imejaa wagonjwa wengi wauguao ugonjwa wa kukosa imani katika kufanikisha malengo mbalimbali. Tujitahidi tuwe na imani imara ya kushughulikia nia zetu na tuache kupoteza muda mwingi kwa matendo ya kuigiza na yasiyo na manufaa kwetu. Pita duniani kote, pita vyuo vikuu, pita mijini na hata vijijini, utaona watu wengi wanavyosumbuliwa na kukosa imani imara katika kusimamia na kufanikisha ndoto walizonazo. Imani ni jambo ambalo kiuhalisia ni gumu kulielezea, na ugumu huu unaongezeka zaidi kwa mtu ambaye hakuwa na imani katika kukamilisha nia mbalimbali ambazo mtu anataka kukamilisha. Ugumu wa kuelezea na kumfanya mtu kuwa na imani katika kukamilisha ndoto zake ni sawasawa na kumwelekeza kipofu kuhusiana na rangi nyekundu ilivyo, wakati kipofu huyo hajui hata rangi mbalimbali zilivyo. Pamoja na ugumu huo wa kuwa na imani, lakini bado kuwa na imani juu ya ndoto zetu ni jambo ambalo linawezekana na ushindi ni lazima. Kukosa imani katika kuamini utakamilisha ndoto zako hupumbaza mtu na humfanya mtu akaacha kutumia akili yake kwa manufaa. Kukosa imani katika kukamilisha malengo ya mtu humfanya mtu aache kuona thamani alionayo kama binadamu. Ingawa jua ni kali na la kuchoma na jasho linazidi kutoka, lakini bado tunatakiwa tudumu kuwa na imani imara ya kufanikisha mipango yetu mikubwa ya mafanikio. Kumbuka kujali malengo yako. Kuna msemo unaosema kwamba a man with outward courage dares to die, a man with inner courage dares to live. Wachaga wana methali inayosema alengaye shabaha kirefu hupiga tawi. Maana ya methali hii ni kuwa mwindaji inambidi aamue upesi bila kusita. Inatokea basi kwamba mara nyingine mwindaji anachukua muda mrefu sana kulenga shabaha yake. Katika kujivutavuta kwake, windo lake hukimbia na hupiga matawi ya mti. Methali hii hutumika kwa kuwashauri watu waamue mambo yao haraka na wachukue hatua za haraka kutekeleza uamuzi wao. Hivyo hata wewe ni mwindaji katika dunia hii unayoishi na una nia, ndoto na malengo yako. Kuwa imara na tumia uwezo wako wote kulenga juu katika kukamilisha mipango yako. Norman Vincent Peale alisema, ukipiga picha ya kushindwa, unaelekea kutengeneza mazingira ambayo yatazaa kushindwa. Piga picha ya mafanikio, ama amini na mshukuru Mungu kabla ya kufanikiwa. Imani juu ya nia zako ni hatua ya mwanzo ya kufikia utajiri. Imani katika ndoto zako ni msingi wa miujiza unayoweza katika kuleta mafanikio katika maisha yako. Imani katika nia au ndoto au malengo yako ni kinyume cha kufeli. Imani katika kukamilisha ndoto zako inategemea mawazo yako unayojipandikizia katika akili yako. Tafakari katika maisha yako, huwa unailisha akili yako na mambo gani au mawazo gani? Kwa sababu kupitia hayo mawazo ndipo maisha yako yanaundwa. Tafakari katika maisha yako, huwa unailisha akili yako na mambo gani, mawazo gani? Kwa sababu kupitia hayo mawazo ndipo maisha yako yanaundwa. Kila mtu alivyo ni jinsi anavyowaza. Amsha ujiniazi uliopo ndani ya ubongo wako na utumie kuleta mafanikio na kukamilisha nia na malengo yako. Nakushukuru wewe ambaye umekuwa nami kusikiliza video hii tokea mwanzo wa video hii hadi mwisho wa video hii. Think well, speak well and do well. Naomba subscribe, like, share and comment. Thank you for watching and listening.